Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipoleta nahi, alipoleta katazo, kaleta mubadala yake. Akasema la taqrabu zina, msizini, lakini asema fankihu ma taba lakum, oweni, kwa sababu mtu hawezi kuacha kusex, badala yake ni kadha. Tamam. La tashrabu al-khamra fa innaha rasu kullu khatiya, msinywe pombe. Mtume asema ithnan, watu wawili hawaingii peponi, mudminul khamr wa musaddiqun bisihri, mlevi haendi peponi na ulevi ndo kazi kubwa. Jana nilitoa kisa, wacha nikiseme, katika Bani Israeli kuna mcha Mungu mmoja sana, lakini ana jirani wa kike mwovu afu mwasherati yule mwanamke. Sasa kila siku shekhe anafanya juhudi ya kumuokoa huyu mwanamke mwasherati, lakini mwanamke naye anafanya juhudi ya kumwangamiza shekhe. Siku moja akamwambia, shekhe, mambo yangu yamebana, si mazuri, kwa hiyo naomba kwangu nipate dua kidogo. Mcha Mungu asema hapa naenda kumpiga dua za hidayah, Allahumma hdiha wa hiya mushrika, Mungu muongoe. Basi wakaingia kwenye jumba lina milango mingi, kifupi tu tosheka, waliingia milango mingi. Kufika chumba cha mwisho, shekhe kuingia, he, inna lillah, anamkuta mdada mzuri yule wa maumbile na maungo, kakaa si nusu uchi kama alivyozaliwa. Mtihani mkubwa huo. Afu pembeni kuna mtumwa yuko uchi naye kaekewa jambia shingoni. Afu pale kuna buli la pombe, tungi le jafna. Akamwambia shekhe, dua ndo hii bwana. Njoo uhitaje kalma katikati ya haramu hapa. Shekhe bwana, hatuhitaji dua, ila tumekuja kukufurisha. Hapa kuna mambo matatu au mambo manne. Chagua ihdahunna, moja kati ya haya manne. Njoo shekhe, ukate kichwa cha huyu mtumwa ili upate dhambi ya mauaji, mkosee Mola wako. Hilo unaliona kubwa, kuna pombe pale, njoo unywe japo robo glass, tuone tu umekunywa ulevi. Ili unaliona zito, njoo unizini mimi mpaka nitosheke. Yote utaki, chagua kifo, tunakuua. Option ya tano, ambia khalas, arba arba bi arba, aya tu. Shekhe akafikiria nikubali kuuliwa nsiyafanye. Akaikumbuka aya, la tukallifu Allahu nafsan, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hii ni taklifu. Mungu hakubebeshi mzigo usioweza. Haikalifishi nafsi na dhiki illa wusaha, ila yenye wasaa wake. Ili la utiku, siwezi kuuliwa ili. Hapa anachomoka. Sasa kumuua huyu mtumwa, man qatala nnas fakaannama qatala nnasa jamia, kuua jarima yake kubwa, nitafungwa siku ya Kiyama kwa sababu nimemuua mtu bila hatia. La taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa biha, hili nalo zito. Sasa huyu mama kula mzigo wake tena, Anasema zina jarima yahtazu arshu rahman, sina jambo kubwa. Tupu yake nitabandikwa usoni na jina lake italalamikia siku ya Kiyama. Hivi pombe basi anasema nitakunywa pombe, nitaonja, si hata kuonja japo kama kifuniko cha kisoda, ambia wewe onja tuone, funda tu ipite, japo funda moja. Akachota pale, akachotewa, mchoteni shekhe, mambo mepesi bwana, jifanya una dini, kunywa bwana. Akachukua kile kijikombe akaweka. Hajai kunywa kitu kitamu kama hicho. Kachotewa virobo. Nitilieni hivyo vijinusu. Kaongezewa vijinusu akanywa. Niongezeni ya mwisho kukurizisheni. Mwisho, sogelea hilo chupa la hapa, ajihudumie mwenyewe. Sasa kumbe anavyokunywa kadhalika yasna sukur wal khamr, kichwa Moto. Sasa ile pombe, si unajua pombe ina mambo mengi. Taal Shamir, sara sura. Ha? Pombe ina mambo mengi sana. La mwanzo, ukinywa pombe shekhe, inakimbilia chini. Nalijua hilo, mkojo wa ibilisi huyo. Aimemaliza tu turubai lake limesimama kama hivi. Akamwambia mama, sogea hapa. Mambo yangu. Akamzini yule mama mpaka yule mama kakimbia moto wake. Katumia ujana wake. Kisha baada ya pale, si unajua ukinywa unajiona dunia yote yako. Shika lile panga, we mjinga, unakauchi hapa, kamkata mtumwa. Unaona sasa? Ndio maana ukaambiwa pombe ni mama wa maasi yote. Hili moja kasababisha kafanya yote. Niambie, nani mlevi asozini yuko wapi? Mlevi asocheza kamari yuko wapi? Ha? Yaani ukigusa pombe maasi yote. Raha ya pombe unywe na wanawake. Raha ya pombe umalize pesa zako, ununulie watu mpaka ziishe. Nani anakunywa pombe apigani? Mkuta mtu mstaarabu bosi, kesho akuja amevimba hivi. Pombe hizo. Ndio maana maisha ya motoni yanakuwa kama ya baa. Tansamee. Baa staili yao ni kuzima taa. Wanakaagiza mle, yani unakuta vitaa vimondomondo tu. Alafu la mwisho mziki ambao unangurumia tumboni, wewe unapita huko barabarani tufu tufu mpaka kelele. Alafu ngumi. Yani dakika mbili. Yani anaingia mle kichwa kibovu, sio mstaarabu. Sasa siku ya kiyama pia kulivyo, motoni giza, halafu makelele, halafu kama maisha ya baa motoni, kwamba wakubwa watawaonea wadogo. Yani wewe ukiwa mdogo siku ya kiyama utachapwa hatari na una mtetezi. Kama watu wa jela jela, yani watu wanadundana mwanzo mwisho, kwa sababu nyote mafisi. Umeona eh? Hiyo ni vurugu kubwa. Kwa hiyo pombe hiyo haifai, mbaya. Tuiache pombe, haipendezi. Maanake watu wengi wana tabia kwamba kinywa pombe napunguza mawazo. Hata mawazo utapunguza kwa muda ule, ikiondoka yanarudi vile vile. Juzi nilitoa maudhui hapa nikasema mambo 10 ya kumsahau mpenzi alokuacha. Nikakanya watu wasipoteze mawazo kwa ulevi. Ni rahasu kullu khatia. Mwenyezi Mungu atuepushe na ulevi.